In related news, as the heavy rains continue to pound several parts of the country, residents of Nyali in Mombasa County are raising concern over poor access to essential services, including health facilities and places of worship. Residents say flooded roads and poor drainage rather have made it difficult to reach hospitals, mosques and other key social amenities, particularly during emergencies. At the same time, Muslim faithful in the area have also decried frequent power outages, saying the blackouts are disrupting evening prayers and other religious activities during the holy month of Ramadan. Listen in.
Maji yamesimama milangoni kama pale kwetu Mula, kila siku mimi napigiwa simu, maji yamestop, mpaka saa nyingine watu waswali majumbani.
Ukitembea pale, shauri yako, ile dispensary kukinyesha tu kidogo, mtu hawezi ingia pale, dispensary yote inafungwa. Ina maana hata kama kuna mama mjamzito akiwa anataka kujifungua hata saa 6 usiku, inabidi sasa apelekwe town. Hiyo haifai kuwa katika constituency ambayo iko ndani ya town kama Mombasa.
Tuna hospitali hapa Ziwa la Ng'ombe, mvua imenyesha juzi mpaka leo hapapitiki. Juzi mvua imenyesha na si kubwa hivyo, lakini mpaka leo huwezi kwenda pale hospitali kwa sababu ya mafuriko. Maji mpaka leo nimepita yako pale.
Sisi ikifika wakati wa magharibi wanatuzimia stima. Leo tumeshinda saa 6 twaswali swala ya Ijumaa, twaswali kimya kimya, hakuna stima. Hivi ni ukweli kweli wanavyotutendea? Ikiwa wakati wa sikukuu zingine stima hazikatiki, sisi tunalia kama Waislamu, tunaenda kuswali tarawih kimya kimya, tukifika barabarani tunaenda kuporwa, hakuna stima.
Well, we'll continue with our Floods Watch right here on KTN More.